Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Hii ni sehemu ya tatu kwenye uchambuzi yakinifu mambo matatu usiyojua kwenye pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya bondia Ahog, pambano ambalo lilipigwa pale visiwani Zanzibar na Hassan Mwakinyo kuweza kufanikiwa kutoa ubingwa wa WBO Africa akitengeneza rekodi mpya kuwa bondia wa kwanza katika taifa la Tanzania kutoa ubingwa huo. Sasa kitu cha tatu ambacho hukukifahamu kwa Hassan Mwakinyo mpaka kupata matokeo kwenye ushindi ule, baada ya kuitazama sehemu ya pili, mdau akatuambia ubingwa wa Hassan Mwakinyo ulitokana na kuiga mafanikio kwa watu waliofanikiwa, na hasa hasa Hassan Mwakinyo kwenye pambano hili aliweza kumwiga bondia kutoka pale nchini Marekani, Terence Crawford. Ndio maana Hassan Mwakinyo alitumia mbinu za huyu mwamba akaweza kumtwanga huyu Mgana. Na sababu ya tatu, mdau pia anaendelea kutuandikia hapa kitu ambacho hatukukijua kwenye pambano la Hassan Mwakinyo. Ubingwa wa WBO Africa ulikuwa una thamani kubwa kwa Hassan Mwakinyo. Hiki ndicho ambacho kilimsukuma Hassan Mwakinyo kuweza kupambana na kupata matokeo ya ushindi. Moja, kwenye mapambano ya Mtata Mtatuzi, kama Mwakinyo angebadilishiwa mpinzani hata mara 100, bado ile fight angecheza kwa kigezo kikubwa cha ubingwa huu wa WBO Africa, mkanda ambao unatoka kwenye vyama vya mikanda minne mikubwa duniani ambavyo ni WBC, WBA, WBO na IBF. Kwani ilikuwa ni ndoto yake ya kutoa ubingwa huo ambao alikuwa akiufukuzia kwenye kutaka kuutwaa, na hakika siku ilifanikiwa pale visiwani Zanzibar. Hassan Mwakinyo alikuwa anaitaka faida hiyo ambayo ilikuwa ana lengo la kuingia kwenye viwango vya mkanda huu wa dunia ili kutafuta nafasi ya kuingia kwenye vinyang'anyiro vya kupambania nafasi ya kucheza ubingwa wa dunia kupitia mkanda huu wa WBO. Na kwa sasa yeye Hassan Mwakinyo ni bingwa kutoka Afrika anayeshikilia mkanda huo wa WBO. Anachosubiri kwa sasa ni oda kutoka kwenye mkanda huo kupewa ratiba ya kutetea mkanda wake mara kadhaa. Akipita hapo atatengeneza nafasi nyingine ambayo huko mbele akipita hapo na akiweza kuutetea kwa uzuri kutokana na ratiba ambayo atapewa na WBO, basi atatengeneza fursa na nafasi nyingine huko mbele ya kuingia kwenye vigezo vya kuchezea mkanda mkubwa wa dunia. Hii ni safari ya Hassan Mwakinyo endapo atakuwa na mawazo chanya na kuendelea kujituma kama ambavyo tumemshuhudia akifanya hivyo kwenye mapambano yake kadhaa. Mdau anamaliza anaandika, anasema moja ya kiu kubwa kwa Watanzania hususan mashabiki wa mchezo wa ndondi na ndoto ambayo haijatimizwa na bondia yoyote mpaka leo hii tangu tupate uhuru ni kuona Mtanzania ameweza kutwaa au ameshiriki kupigana ubingwa wa dunia kwenye level za juu. Mwisho wa kunukuu kile ambacho alikiandika na amekichambua mdau kutoka MN Boxing Tanzania kuhusiana na mambo matatu ambayo tulikuwa hayatuyajui kwenye pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya bondia Elvis Ahog, bondia huyu kutoka pale nchini Ghana. Yes, Hassan Mwakinyo ameweza kutwaa ubingwa wa WBO Africa, pambano ambalo lilikuwa limeandaliwa chini ya Peak Time Media, promotion ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania ikiongozwa na Meja Seleman Semunyu. Hassan Mwakinyo ametengeneza rekodi ya kuwa bondia wa kwanza nchini Tanzania na visiwani Zanzibar kuweza kuchezea mkanda huo mkubwa wa dunia, lakini pia kutoa taji hilo. Pambano hili la Hassan Mwakinyo ni moja kati ya mapambano ambayo yamekuwa na plani nzuri kwa Hassan Mwakinyo endapo atatetea taji hili kama ratiba atakayopewa na WBO Africa. Kama asipocheza atanyang'anywa kwa mara nyingine tena, kama ambavyo tumemshuhudia Hassan Mwakinyo akipolwa mikanda kwenye mikanda yake kwenye mapambano kadhaa ambayo Hassan Mwakinyo hakupanda ulingoni. Lakini kwenye mambo matatu ambayo yalimsukuma Hassan Mwakinyo kupata matokeo ya ushindi ndiyo hayo ambayo nimekusogezea, ambayo mdau pia aliweza kututumia waraka huo ili tuweze kufahamu kile ambacho kiweza kujitokeza hasa hasa kwenye mbinu za Hassan Mwakinyo, ambapo sababu ya kwanza alituambia Hassan Mwakinyo anacheza ngumi za kisasa na akawa ameweza kuchambua kwa uzuri kwa nini anacheza ngumi za kisasa. Akawa amegusia namna ambavyo uchezaji wake anapangilia mifumo ya ngumi hasa kwenye mambo ya mashambulizi na kutumia akili kwenye maarifa, jinsi gani anaweza kuscore point zake. Ilikuwa sababu ya kwanza. Lakini pia sababu ya pili akatuambia kwenye mafanikio ya pambano lile la Hassan Mwakinyo, akawa amegusia namna ambavyo Hassan Mwakinyo anajifunza kwa watu waliofanikiwa, na moja kati ya watu waliofanikiwa waliomtaja mdau amemtaja Terence Crawford, moja kati ya bondia ambao pia Hassan Mwakinyo amethibitisha kwamba anamkubali. Kwa hiyo kwenye mchezo ule mdau akawa ameangalia namna ambavyo anacheza Crawford Akaona ni wazi Hassan Mwakinyo anapita mule mule na amempa 90% kwenye pambano hili la pale visiwani Zanzibar. Jambo la tatu ambalo lilimpa msukumo Hassan Mwakinyo kuweza kupata matokeo haya, mdau ametukumbusha, anasema kwamba ubingwa wa WBO Africa ulikuwa una thamani kubwa sana kwa Hassan Mwakinyo. Ndio maana hata alivyotokea changamoto ya kubadilishiwa mpinzani, Hassan Mwakinyo alikubali ili tu aweze kucheza akapata taji hilo, na akawa amesema hapa kwamba hata angebadilishiwa wapinzani mara 100, Hassan Mwakinyo alikuwa radhi, kwa sababu ni kiu yake muda mrefu kuweza kutoa taji kubwa la kidunia, lakini pia kuvunja rekodi na kuingia kwenye rekodi zingine, hasa kwenye mchezo wa masumbwi. Je, kwa upande wako na hiki ambacho mdau ametusogezea, wewe ulikiona nini kingine kutoka kwa Hassan Mwakinyo? Tukutane hapo kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi naomba usubscribe.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.